Ninaitwa Mwalimu Zuhura Chula, ni mwalimu wa shule ya sekondari Ihala. Kero yangu kubwa ni swala la maji katika mji wa Mpwapwa. Kwa sasa hivi tumekuwa tukinunua maji kila siku yaendayo kwa Mungu, ndoo moja shilingi 500. Sasa hebu tafakari kwa kipato changu mimi mwalimu, niweze kila siku kununua maji ya kuendesha familia, ni shida sana. Ombi langu, chanzo chetu cha maji ni kimoja tu ambacho ni cha mtiririko. Tunaomba tuongezewe visima katika maeneo yetu ambavyo vitatusaidia kupata maji ya ziada. Asante.
Mazao. Hivyo basi, na tumepewa milioni 500 ambazo za kuweka miundombinu mipya ndani ya Mpwapwa mjini. Maanake miundombinu mingi ya Mpwapwa hapa ni ya zamani. Kwa hiyo tunataka tuboreshe.
Wameweka jana. Wameweka jana.
Na jana wameshaanza kuweka tena hiyo miundombinu. Kwa hiyo nikutoe wasiwasi na niwatoe wasiwasi wauliza maswali. Kazi inafanyika.
Zahanati haiishi, wamesema tukabidhi serikali imalizie. Tunapima kwa mwezi mara moja, wajawazito wanateseka, Ihoma hatuna zahanati. Tunaomba kwa hilo lifikishwe kwa mgeni rasmi.
Unapimia wapi? Unapimia pesa watoto.
Ajabu.
Ah.
Nakaa Mpwapwa mjini. Tumepewa karatasi ya kuambiwa kwamba tumepata msamaha bima, lakini tunapokuwa tumekwenda hospitali tunaandikiwa tukachukue dawa, kuna dirisha tunaambiwa hili ndio la msamaha. Tukifika pale tunaambiwa mwenye eneo hilo hayupo, nenda kwenye dirisha pale kanunue. Sasa swali langu nauliza, hili dirisha lililoko pale ni la nani? Kama sio la serikali, kwa nini liko ndani ya jengo la serikali? Kama la mtu binafsi, basi tufahamu huyu mtu anaambiwa akachukue dawa hapa, kwa sababu lile dirisha la msamaha halipo, kuna dirisha lingine pale tunaambiwa tukanunue. Na kama serikali imesema kwamba sina uwezo, ile hela nitakaye kwenda kununulia pale itatoka wapi? Na kama dirisha lile sio la serikali, basi lisiwepo pale.
Mpwapwa imezaliwa kabla mimi sijazaliwa, 55 ndio imezaliwa, lakini kuangalia barabara hiyo mpaka leo haijakamilika. Ni kwa nini? Zingine wilaya zinazaliwa leo, kesho kutwa tayari imeshawekewa nini la.
Jina.
Mimi naitwa Amon Mandeje, ni mtendaji mstaafu. Kero yangu kwenye kada ya watendaji ambao tumestaafu wote, isitoshe inaonekana mimi tu ndo mwenye kiherehere cha kwenda PSSF na kurudi halmashauri, lakini watendaji wengi wameshakata tamaa, na hivyo sasa tunapiga miraba Bumila wapi, wakati mafao yako PSSF, michango mwajiri hajapeleka. Tulikuwa tunaomba hilo basi tusaidie mgeni rasmi ili tuweze kupata mafao yetu.
Wengi sana ambao wanadai michango yao ambayo ilikuwa haipelekwi kule hazina. Kwa hiyo hivi juzi tulikuwa na watu wa PSSF, tumekaa kujadili lile deni ambalo tunadaiwa michango yetu pamoja na ile michango ya hazina. Tumeliweka vizuri, tumepeana kazi kwa ajili ya kwenda kuchanganua, tuone sasa sisi cha kwetu tulipe na hazina na wao walipe cha kwao. Kwa hiyo deni ni kubwa na halijaanza leo, wapo hadi.
RUWASA hawapo, mganga mkuu wa wilaya hayupo, TANESCO hawapo, lakini elimu wapo. Nimeona afisa elimu hapo, maafisa elimu wote wawili. Na ndio maana maswali nafikiri kwenye elimu hayajaulizwa sana, kwa sababu kuna kuridhisha fulani hivi. Lakini wale wenye kero zile zinazotisha hawapo hapo. Lakini kwa kuwa mkurugenzi yupo na zile idara zote ziko chini yake na amesema ameyachukua atayafanyia kazi, mimi naomba yafanyiwe kazi, na ninajua chama sisi tunafuatilia na tutaendelea kufuatilia kero za wananchi mpaka zitakapokuwa zimemalizika. Lakini nitoe ushauri huu nao, kama mtaukubali, ni ubebe kwenda nao huko kwa walionituma.